Baada ya Lionel La Pulga Messi kuthibitishia ulimwengu kwamba yeye ni mchezaji bora kwa kuchukua kombe la dunia dhidi ya Ufaransa. Bado wanasema au wachambuzi wa soka wanasisitiza BRAZIL bado ni miamba wa FIFA licha ya Argentina kushinda kombe hilo la dunia, kombe ambalo lilimtoa machozi mchezaji wa Paris Saint-Germain Neymar baada ya kupoteza hatua za kuendelea na kombe na fainali za kombe la dunia mwaka 2022. Argentina haitochukua nafasi ya juu ya viwango vya FIFA vya dunia mwezi huu licha ya kuishinda Ufaransa na kushinda kombe la dunia kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1986. Wapinzani wa Amerika ya Kusini BRAZIL wameshika nafasi ya kwanza tangu Februari walipoiondoa Ubelgiji katika nafasi hiyo. Lakini ingawa Selecao walishindwa kutinga, ingawa timu hiyo ilishindwa kutinga robo fainali, matokeo ya Argentina hayakutosha kuwapita. BRAZIL ilishinda mechi tatu kwenye kombe la dunia, ikashindwa na Cameroon na kupokea kichapo cha mikwaju ya penati mikononi mwa Croatia. Argentina wakati huo huo ilishinda michezo minne, ikapoteza mmoja wa Saudi Arabia na wakashinda mara mbili kwa mikwaju ya penati, ikiwa ni pamoja na fainali ya siku ya Jumapili walipoifunga Ufaransa 4-2 kwa mikwaju ya hapo hapo, papo kwa papo. Argentina walishinda Copa America mwaka wa 2021 na sasa ni mabingwa wa dunia, lakini haitoshi kuwa nafasi ya kwanza. Mafanikio ya mikwaju ya penati yana thamani ya pointi chache sana kuliko ushindi wa muda wa udhibiti. Iwapo Argentina au Ufaransa wangeshinda fainali ndani ya dakika 120 wangeingia nambari moja, lakini mikwaju ya penati ilihakikisha kwamba BRAZIL isingeweza kupoteza nafasi hiyo. Argentina na Ufaransa zote zinapanda kwa nafasi moja hadi ya pili na ya tatu mtawalia, huku Ubelgiji ikishuka kwa nafasi mbili hadi ya nne baada ya kushindwa kuvuka hatua ya makundi. England inasalia katika nafasi ya tano, huku wenzao waliofuzu robo fainali Uholanzi wakipanda nafasi mbili hadi nafasi ya sita. Croatia iliyomaliza katika nafasi ya tatu kwenye kombe la dunia zinawaona wanaonekana kwa kuwa wapandaji wakubwa katika rank za FIFA zaidi ya 10 bora hadi nafasi ya tano kutoka 12. Italia ambayo ilishindwa kufuzu Qatar imeshuka nafasi mbili hadi ya nane. Ureno haijabadilika katika nafasi ya 9 huku Hispania ikishuka kwa nafasi tatu hadi nafasi ya 10. Nchi zilizopiga hatua kubwa zaidi ni Morocco na Australia ambazo zote zilipanda nafasi 11. Nchi zote mbili zilifanya vizuri kupita kiasi, huku Morocco iliyo nafasi ya 4 sasa ikiwa timu iliyoorodheshwa ya Afrika katika nafasi ya 11 na Australia iliyofuzu hatua ya 16 hadi 27. Sio nafasi ya juu zaidi ya Morocco, kwani walikuwa namba 10 mnamo mwaka 1998, lakini hivi majuzi mnamo 2015 walishuka hadi nafasi ya 92. Cameroon pia wanafurahia kupanda kwa nafasi 10 hadi nafasi ya 33 kutokana na ushindi wao dhidi ya BRAZIL. Marekani inachukua nafasi ya timu ya juu zaidi ya CONCACAF ikipanda kwa nafasi 3 hadi ya 13, huku Mexico ikishuka kwa nafasi 2 hadi ya 15. Canada na Qatar ndio zilizoshuka zaidi, huku zikishuka nafasi 12 hadi 53 na 62 mtawalia. Wales imeshuka kwa nafasi 9 hadi 28. Denmark wako chini kwa nafasi 8 hadi 18, huku Serbia ikishuka nafasi 8 pia hadi 29. Orodha mpya ya FIFA ya dunia ambayo ni tathmini ya matokeo yaliyopimwa kwa umuhimu yatachapishwa rasmi Alhamisi. Orodha ya timu 20 bora za FIFA zinaanza na BRAZIL namba 1, Argentina, Ufaransa, Ubelgiji, England, Netherlands, Croatia, Italia, Ureno. Namba 10 ikifungwa na Uhispania, 11 ni Morocco, Switzerland, Marekani, Ujerumani, Mexico, Uruguay, Colombia, Denmark, Senegal na namba 20 ikifungwa na Japan.